Kimataifa zinachezwa na timu moja tu. Muona ile kuona yeye kafika fainali ilikuwa ni fluke tu imetokea kwamba unacheza sijui na Marumo kashuka daraja Afrika Kusini, unacheza sijui na timu gani haina mpango kidogo, kafika fainali kajitahidi, hatumbezi sana, isipokuwa sa mechi za kimataifa za kwake Simba Sports. Ndio sasa unaona Yanga kafungwa hapa, kaenda kufungwa safari hii anaenda Kongo tena anaenda kukandwa kama ngano yani, tena wanakanda kwa miguu, wanakanda za kutosha, anarudi hapa anaanza kung'ang'ana, mimi nataka kwenye ligi, labda ajitahidi akajidunge tena sindano. Watu muona vitu vya sindano kidogo, labda anaweza kawa afadhali.
Hivyo unavyoongea kwamba unamaanisha
Namaanisha kwamba Yanga kweli mechi za kimataifa hawajui. Unaona wewe mwenyewe una
kuna story au kuna vyanzo vya habari ambavyo vinanieleza kwamba kila mmoja anavutia kwake, kiasi kwamba kwenye haya mashindano ya shirikisho Yanga watani wenu hawa majirani zenu walifika nusu fainali, kwenye fainali kabisa, hatua iliyofikia kama hii hapa. Na nyinyi mlishakuwa kipindi ambacho mko klabu bingwa, mechi mbili mlifungwa, hatimaye mkaja mkaibukia kwa Vipers na hesabu ambayo mlizipiga, mnawaambia na wao wataweza kulipa deni hili. Sasa kila mmoja ana deni la mwenzake. Huyu anasema mimi nilifika fainali, wewe unaweza ukafika fainali shirikisho, na wewe unasema kwamba mimi nilifungwa mechi mbili lakini kaja nikaibukia kwa timu ambaye nimeiplania kwamba points 6 zinaweza zikaacha kwangu, kama ilikuwa vile Vipers. Hapa ushindani huu nani unamwona anaweza akaibuka vizuri kutokana na malengo yaliyopo mpaka sasa hivi vilabu vyetu viwili?
kwanza hilo swala la Yanga kutuiga kwamba sisi tulipoteza mechi mbili tukaja kuibuka tukapata pointi tukaenda robo, hilo Yanga hawezi kulipiza au kupata. Alafu unapoitaja Simba Sports, angalia ni klabu iliyobarikiwa. Yaani timu ya kwanza kuingia nusu fainali ya klabu bingwa ni Simba Sports Club 1974, tumecheza na Mehal El Kubra ya Misri, tukawafunga goli moja hapa, wakatufunga moja kwao, tukatolewa kwa penalti tatu. Umeona golini ndo alikuwepo Asmani Mambo. Sasa umeona Simba imecheza fainali la kombe la washindi barani Afrika 1993 tukafungwa na Stella Abidjan, shamba la bibi hapo. Umeelewa? Simba hiyo hiyo ndo imeshiriki klabu bingwa mara 20 na kitu na kwa mafanikio mengi, na ndio sababu tunataja kwamba robo zipo nyingi, nusu fainali ipo, fainali ipo, bado tu kuchukua kombe. Ila timu tulionao safari naona kama tunaenda kulichukua hilo kombe lenyewe la shirikisho. Yanga ukiwauliza watakwambia walicheza robo mwaka 98 wakasubiri miaka 25 kuja kucheza robo nyingine. Sasa hiyo ni timu ya kusubiri ya matukio yani. Kwa hiyo sasa hivi safari washaribikiwe, itabidi ipite tena miaka 25 waje wapate tena bahati kama hii. Ila Simba kama kawaida,
Kwa nini unasema Yanga ni wakusubiri matukio wakati wao unaona kabisa sasa hivi moto wao haupoi?
Yanga timu yao yani ni mipango mipango magumashi mengi. Alafu sasa hivi angalia kwa mfano usajili wa Yanga unaoendelea, yani tunakoelekea huku baada ya dirisha dogo, kikosi cha kwanza cha Yanga kitakuwa na wachezaji wa Simba 8 walioachwa, alafu watatu ndo watakuwa labda wametoka sehemu nyingine.
Una maana gani? Inamaanisha wanakopi na kupesti au ni kwa njia zipi ambazo wanaotumia Yanga kuchukua wachezaji wa Simba?
Yaani kwa kifupi ni hivi, wachezaji bora wako Simba Sports Club. Umenielewa? Angalia Jonas Gerard Mkude, miaka 13 Simba. Yanga amemchukua, ni mchezaji tegemezi namba 6 wakati kwetu kaisha. Muangalie Clatous Chota Chama, miaka 6 Yanga amemchukua. Safari amemchukua Israeli Mwenda. Wanamuania na Manula. Sasa ile timu ile inakoenda baadaye itakuwa ni timu ya veteran. Yaani nahisi wangeunda kikosi cha veteran ikajulikana ni Yanga Sports Club Veteran.
Kwa hiyo Simba mnajimambafai kiasi kwamba nyinyi mkiwachoka wachezaji mnakuambia hawa bwana nyinyi chukueni.
Na ndio sababu una mchezaji unaambiwa Simba, ukiambiwa Hamza miaka 20, muona Omari Omari 18, sijui ukiambiwa nani umri mdogo mdogo. Lakini sasa hivi ukitaja, ukisema Ucho 45, ukisema Chama 38, ukitaja sijui Pacome 52. Sasa hivi vitu hivi viko tofauti sana. Timu ya wazee, yaani ile ni veteran kwa ujumla, kwa hawezi kufika kokote.
Pamoja na haya yote sasa, na yani jinsi walivyokuja wageni wenu hawa wa Tunisia, na wao kule walishafungwa, hatua iliyofikia hii ya kesho kutwa tarehe 15 ndio mnaenda kumalizana nao. Unawaonaje hao?
Kwanza kitu kimoja, tokea kuumbwa kwa dunia Simba aliwahi kufungwa Mwarabu mmoja tu hapa Taifa. Tulifungwa na wao Raja Casablanca goli 3 Taifa, na ilikuwa makosa yetu. Hakuna Mwarabu mwingine yoyote aliyewahi kuja Kutufunga hapa Taifa. Aliyewahi kubahatika kupata draw Nadi El Ismailia ya Misri, na hiyo draw yenyewe ilikuwa ni bahati bahati, lakini Waarabu wote waliokuja Tanzania kukutana na Simba lazima wafungwe, iwe jua iwe mvua, wanafungwa. Kama ni swala la kushinda labda wakatufungie kwao, lakini sio swala hapa Taifa Simba apoteze.
Mbona wajiamini sana, mpira huo unadunda kasi kwamba wao hawana nafasi ya kushinda hapa? Mbona wao wana uwezo wa kushinda popote pale walipo?
Nani mwenye uwezo wa kushinda sasa?
Huyu Mwarabu ana mbinu nyingi mpaka nakafika saa hizi, kwa sababu alikuwa anaangalia hali ya hewa itakuwaje hapa, kaiwahi hali ya hewa mapema na kawahi kufika kabla yenu nyinyi.
Hakuna timu bora Afrika kama hiyo National Ahly ya Misri. Muulize kacheza na Simba mara ngapi na ni wapi kapata matokeo. Matokeo aliyowahi kupata mazuri labda kwa hapa Taifa ni draw ile ya 1-1, na sisi tukaenda kwao tukatoa draw 2-2. Mechi zote kapoteza. Waulize timu inaitwa El Harash ya Algeria ilikufa goli ngapi hapa? Waulize au Mehali El Kubra. Waulize timu kama JS Saoura. Waulize timu kama hiyo nakwambia Ismailia. Waarabu wote wanaokuja hapa, tokea mimi kupata akili sija kumuona Mwarabu isipokuwa Raja Casablanca, na siku hiyo nao kulikuwa na mistake ndio kutufunga. Lakini Waarabu hawawezi kuifunga Simba. Na hawataifunga, na tutawafunga na tutawafunga. Nimekwambia goli zitaanzia 4 kuendea. Sijui ataishia mangapi, lakini goli lazima zianzie 4.
Kutokana na hatua unayoiongelea iliyofikia Simba ina pointi 3, una uhakika kwamba hizi pointi 3 ziwe 6 anaichukua tarehe 15?
Sio ziwe 6. Hesabu Simba atakuwa na pointi 10. Hizo za lazima, mengine ya ziada sijui, ila 10 za kwenda robo finali.
Mahesabu yapi ambayo umeyapiga wewe kwa haraka haraka ukaona kwamba
Hesabu huyu anayekuja hapa anafungwa goli zake kuanzia 4, hizo pointi 3 tunageuza naye tunaenda kwake tarehe 4, tuna draw naye, inakuwa jumla pointi 7. Alafu sasa kuna huyo anayejiita sijui Constantine, huyo aliyetufunga goli 2. Huyo anakuja kumaliza hapa, wale ndio walokufungwa goli 7 wale. Maana mechi ya mwisho si zinazokuja hapa goli 6 7. Kama huamini waulize Galaxy, walikuwa wa mwisho kuja hapa wakapigwa 6, wamekuja Horoya hapa wamepigwa 7. Hizo ni mechi za mwisho hizo. Simba kwamba anakamilisha jambo lake lazima upigwe wiki.
huu ndio utaratibu wa Simba waliojiwekea?
Huo ndio utaratibu uliopo, na sio kwamba kwa magumashi wanafungwa kwa uwezo.
Mapokezi wamepokelewa vipi?
Wamepokelewa vizuri wale, si yani ile timu sisi Simba hatunaga vurugu, tumewapokea vizuri, watakula vizuri, wataishi vizuri, wakiingia uwanjani ndo watajua ni kwa nini wako Tanzania.
Kwa haraka haraka kiasi kwamba kwa hesabu walizopiga Simba inamaanisha pointi 3 lazima zitapatikana kwa Mkapa.
Hizo lazima, kama kifo na binadamu.
Ndivyo ilivyokuwa, kama msemaji alivyosema, huwezi kufananisha usingizi na kifo. Mlikusikia mkasema mimi nikiwa mochari nakuwa mhudumu wa mochari. Hii neno lilikuwa limemaanisha nini?
Wewe msemaji gani huyo kwanza?
Ahmed Ali alisema mimi ni mhudumu wa mochari, yani mochari anapotoka pale ni maiti tu.
Na wewe kama mtu akwambia anahudumu mochwari kule hawezi akawa anatibu wagonjwa. Umeelewa? Alafu swala unalolizungumzia, yani mimi wa kuizuia Simba kwenye ile kundi simuoni. Umeona? Simuoni wa kuzuia hata mmoja. Umeona? Ila tunasikitika tu upande wa pili. Kusema kweli, mwisho kwenye makundi hatutakuwa nao. Na baada hapo uje uniulize tena, itabidi uje tena, uje kwenye mahojiano, uje utuulize vizuri. Bwana, ahadi imetimia ya kwamba inatimia kwamba huyu bwana hayupo kwenye makundi, kaishia, anasema nitajaribu tena mwakani, anajenga timu, anasajili wachezaji wote tutakaoacha Simba. Yaani sasa hivi yote tutakayemwacha anasajiliwa Yanga.
Ndugu mtazamaji wa Rama White, ndivyo ninavyoachana na mwenyekiti hapa. Kikubwa na kusubscribe na kucomment ili uendelee kupata madini yaliyopo hapa katika tawi la wekundu wa Vigoa Ubaya Ubwela. Ni mwanahabari wako Rama White TV.